Tena katika kitu na kita The Legend, ikiwa ni sehemu ya tatu kama kawaida kutoka mitaa ya Full Respect Family, DJ Mafi kama kawa, na hiyo ni advertise matukio tulikwisha yapitia ili kukuweka sawa katika sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya tatu. Wakati tunaanzia hapo hapo tulipoishia katika tempo la Wanchun. Ilikuwa ni mwaka wa 375 AD kutawala kwa mfalme wa 17 kutoka Jumongo na mwito Sunsari, mfalme Susariam. Tunaanzia pa kwa watu wanajiita Wanchuni kwa sasa. Kiongozi wao ni mzee ana miaka 400 katika temple Absalom Temple, ndo ambapo Mungu alishusha nguvu kipindi cha miaka 2000 iliyopita. Anasema Star John Shin imeonekana katika kipindi cha miaka mingi, tulikuwa tukiongoza watu na watu wengi walikuwa wakisubiri kuja kwa John Shin. Anasema lakini nyota John Shin imekwisha ng'aa upande wa kaskazini, inamaanisha John Shin ameshazaliwa au atazaliwa, sina hakika, lakini ni kipindi hichi cha kuzaliwa kwake. Ila tunakumbuka kwamba ziko alama tule ambazo zitaonekana zitakazoambatana na kuzaliwa kwa mfalme John Shin. Hizo sasa ndo alama tunatakiwa tuzitafute na tuzifuatilie. Pia John Shin hatazaliwa tu peke yake, ila atazaliwa na watu ambaye ni kutatokea nguvu nne: Phoenix, Tiger, Blue Dragon pamoja na Snake, wanamuita Teto Snake, ambao watakuwa ni nguvu nne za kaskazini, mashariki na magharibi kwa ajili ya kumlinda huyo mfalme John Shin. Sasa huyu kiongozi wa hilo kabila la Tiger zamani anasema lazima hizo nguvu wapate kuzimiliki wao, hivyo wakaachia majeshi kuzunguka miji yote na vijiji vyote vilivyoko ndani ya nchi ya Goguryeo ili kupata Blue Dragon, White Tiger, Tete Snake pamoja na Phoenix. Hizi nguvu anasema ndapo tutazimiliki katika mikono yetu, basi ina maana hata huyo mfalme hatakuwa na nguvu tena. Tutakuwa na uwezo wa kumuua, tutakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote, na mwisho wa siku kabila letu litapata kutawala dunia nzima na kona zote za dunia. Anazidi kusema huyu mzee mwenye miaka 400 kwamba tafuteni kwa bidii, anaagiza watu wake, tafuteni hizo alama katika Goryeo, Baekjang, Shilla, Megla pamoja na Jonshin. Huku kote mpiteni mkitafuta hizo nguvu, hizo ishara nne muhimu za kaskazini, mashariki na magharibi ambazo zitajionyesha na zinajulikana, zilishaandikwa kwenye vitabu. Tena ikiwezekana na huyo mfalme akijulikana, auawe huyo mtoto mapema kabla hajawa mkubwa, ili wapate kumiliki Wanchuni, wamiliki kila kitu katika dunia. Alicheka akiwa naamini kwa mambo ataenda safi. Tunaanzia Mogul, kijiji cha kwanza. Sasa hiyo hiyo miaka 10 sasa kabla kuzaliwa kwa mtoto ambaye ni John Shin ye Sojin. Siku hiyo ule mjumbe wa 71 katika kijiji cha Mugul Village alitoa maagizo kwamba kutokana na ishara ya nyota ilikwisha kuonekana, inabidi wanafunzi waandaliwe waliofundishwa kung fu, karate na utumiaji wa panga vilivyo, wajiandae kwa ajili ya kuondoka na kuelekea mashariki na magharibi ili kumtafuta John Shin mahali alikozaliwa, maana ndio mfalme mtarajiwa. Pia kuzitafuta na hizo nguvu tatu, maana nguvu ya tatu ya kwanza ndo snake na wanaitumia mpaka leo, ndo ni Mungu anayemwabudu hapa, ndio hiyo inaitwa Teto Snake. Sasa ziko tatu hazijapatikana, kwa wanatoka na kuelekea sasa. Hapo ndo Sojini alikuwa kwa umetokeaga, lakini kabla Sojini kuzaliwa mambo alikuwa hivi, bado ni hadithi ya miaka 10. Basi wakati yule mtu ule kiongozi Wanchun ameachia jeshi lake, pia kijiji kile cha Bongo Village nao wakawa wameachia vijana kwa ajili ya kazi. Makao makuu Goguryeo, Lady Divine Goguryeo alishapata kwa ishara kuzaliwa kwa mtoto, na mtoto lazima angezaliwa ndani ya Goguryeo.
스스로 왕으로 깨어나기 전에는 바람의 이는
Lazima mtoto huyo angezaliwa ndani ya Goguryeo, na ndiye atakayekuwa mfalme John Shin ambaye alikuwa akisubiriwa zaidi ya miaka 2000 iliyokwisha kupita.
그분이 스스로
Wakati utabiri ukiwa unatolewa, jeshi la kwanza la kutafuta zile nguvu nne za kumlinda mfalme limeachiliwa kwenda kuzipata hizo nguvu na kuzilinda.
Jeshi la pili limetumwa kupata zile nguvu na kwenda upande wa maadui. Tunaanzia Gongae, tunaanzia pa Gongae naye, yani mji mkuu wa Goguryeo. Kulikuwa kuna bwana mmoja anamuita Yorgariu. Yeye alikuwa amemua mdogo wake na mfalme wa Goguryeo, yani mfalme Susiram, na mke wake leo alikuwa anajifungua, na ndo siku ambapo nyota imewaka. Huyu bwana akajua kwa vote vile huyo mtoto anayezaliwa ndo atakuwa Jonshin. Kwa huyu ni mdogo wake wa kike na mfalme Sosiram, mfalme wa 17 wa Goguryeo kutoka Jumong, mfalme wa 17. Jumong alikuwa mfalme wa kwanza, ndo mwanzilishi wa Goguryeo. Anaambia bila shaka mtoto atazaliwa mapema sana, na huyo atakuwa ni mtoto kwa ajili ya Goguryeo, kwa ajili ya Goguryeo na kwa ajili yetu pia. Mume wake anaambia vizuri sana, alizidi kusubiri. Hapa ndo makao makuu kabisa Goguryeo yenyewe, katika mji unaitwa Gongtae. Nchi ni Goguryeo, mji mkuu Gongtae, Gongnae. Wakati huo katika nyumba katika mji unaitwa Jejin kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Gongek Yang. Huyu ndo mdogo wake na mfalme Sosiram ambaye alikuwa anategemewa. Naye alikuwa na mkewe, na mke wake alitegemewa kujifungua siku hiyo, lakini mke wake hakujifungua pale nyumbani, bali alikuwa nje huku akatoka. Sasa katika eneo la kifalme, mdogo wake wa kike na mfalme kapata mtoto, na mdogo wake wa kiume na mfalme kapata mtoto, tarehe, siku, siku hiyo hiyo. Je, wanaweza kufahamu ni yupi mfalme kati yao? Tunakuja katika sehemu nyingine unapaita Heungsik Blacksmith. Wetu hichi ni kijiji kidogo tu, na chenyewe watu wa huko walikuwa ni wachapakazi na walikuwa wamegundua ile mbinu ya utengenezaji wa mapanga. Na hapa alama ya kwanza ya kumlinda mfalme Jonshin inaonekana. Mzee mmoja alikuwa haoni vizuri, lakini siku hiyo ilibidi aone baada ya kuona nguvu fulani inatoka, na hapa kulizaliwa nguvu ya White Tiger. White Tiger, chui mweupe, nguvu ya kumlinda huyu mfalme aliyezaliwa. Na maana ukishaona hizi nguvu zinatoka, na maana tayari mfalme amekwisha zaliwa, yaani mfalme ndo atazaliwa, kwa nguvu zimetangulia. Wakati White Tiger inaonekana, wale maadui kutoka Wanchuni wanatumwa kufuatilia ile nguvu na kuiteka nyara. Na maana kuna jinsi ambavyo wanaweza kuimiliki na kuiweka katika himaya yao. Walikuwa wakifuata ule moto. Mzee mmoja naye aliweza kuona kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu. Aliona kama vile ni ndoto. Anasema hii inawezekana kuwa ni ndoto. Naye alichoma majani na kuna ungaunga fulani alitaka kumimina hapa, ambapo huo moto ungelisababisha ishara ya walinzi watakaolinda zile nguvu tatu, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, wapate kuona, ambao ndo wanaomiliki Turtle Snake, yani mungu wa maji. Na akiwa anapita mvango nyeupe, hao ndo mungu wa maji kwenye kijiji cha Gomul Village. Gomul Village waliona ile ishara ya moshi, ina maana mitaa hiyo hiyo wanaweza kupata. Anasema ile ni alama, inawezekana White Tiger alama yake itakuwa, ishara yake itakuwa pale.
어서 가서 모셔온.
Basi inabidi twende hapo haraka sana tukapate nguvu ya kwanza. Ukipata ya kwanza, ina maana utakuwa mfanikiwa kupata nguvu moja, bado mbili, kwa sababu moja wanayo siku nyingi walishakuwa nayo, wanaitumia Turtle Snake. Ile nyota ilikuwa inazidi kung'aa. Wakati huku upande wa pili katika alizaliwa Damduk mwaka wa 75, miaka 10 sasa, ni hadithi ya miaka 10 hiyo, 375. Damduk alizaliwa katika ukoo wa kifalme. Damduk ndo wa kwanza kuzaliwa, wa pili alikuwa bado hajazaliwa. Wote ni watoto waliozaliwa karibu na mfalme, yaani mmoja mdogo wake wa kike na mfalme alikuwa anajifungua siku hiyo, na mwingine ni mdogo wake wa kiume na mfalme naye alikuwa anajifungua siku hiyo. Kwa watoto wawili wakazaliwa katika himaya ya kifalme. Bwana alikuwa anasubiria, mara akasikia mkeo amejifungua. Huyu ni mtu aliyeoa katika jumba la kifalme, wanamuita Chifu Yoganiru. Yeye akajua lazima huyo mtoto atakuwa ndiye mfalme alikuwa akimsubiria. Wakati maadui alikuwa anapita kijiji hadi kijiji, waliingia mji mmoja unaoitwa Baekjae.
저는 와라.
Wanajeshi kama 10,000 hivi mzee,
손에 손에 쥐어야겠다.
wakifuatilia nguvu ya Blue Dragon ambapo ilionekana ndani ya Fortress Baekje. Kuna Fortress Baekje alafu pia kuna Sabaekeki Baekje. Kwa ni miji miwili tofauti. Moto uliwaka na mlipuko mkubwa ulitokea. Hii ni nguvu ya pili ambayo ilisadikia ingeliweza kuonekana hapa. Watu walichinjwa kweli kweli. Katika nyumba hii kulikuwa kuna kijana mmoja mdogo ambapo wakati mapanga anatembea, babake alikuwa na siri ya Blue Dragon. Aliweza kumchukua mtoto wake na kwenda kumficha. Alijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anatetea hizo nguvu zisiende kwa maadui, maana zikienda kwa maadui mfalme ambaye amezaliwa hatapata mtu kumlinda. Alimchukua kijana wake na kwenda kumficha mahali, kijana wake mdogo, na katika chumba kimoja ndiko alikoficha Blue Dragon. Alifungua kibox wakati maadui wamezunguka kila kona. Hapa alichukua Blue Dragon. Hapa unapaita Fortress Baekjai. Hiyo ndo Blue Dragon. Ishara ya Blue Dragon ndo hiyo hapo, nguvu ya ulinzi wa mfalme. Wakati wanazidi kuja maadui, alimshika mwanaye, wanataka wapeleke kwenye kwa Wang Chuni. Anasema ni mlinzi wa kaskazini, mlinzi wa mashariki. Kuliko niwape ninyi, nitaingiza katika mwili wa mwanangu,
그대에게 바치니
itakuwa ndani ya moyo mwili wa mwanangu. Alizamisha ana kitu anauawa, lakini akawa ameshaingiza ile nguvu kwa mwanae, kwa mtoto wake huyu ndo atakuwa mlinzi. Tumeanza kuona mlinzi wa kwanza, nafikiri ndo huyu Blue Dragon. Anadhihirika kwamba ndo mlinzi, ana nguvu sasa za kumlinda mfalme wa kwanza huyu, wanamuita Chunro. Kapatikana Kesto Baekjai. Alikuwa na nguvu na aliparangana na wale wote walishindwa kufanikiwa. Nguvu ya kwanza inapata mlinzi wake. Tunakuja Blacksmith Village kwa wale watengenezaji wa mapanga. Hapa ndipo alipo nguvu ya White Tiger ilipoonekana. Alichukua mzee mmoja na akaificha ile nguvu. Wakati mapanga anatembea wakitafuta hiyo nguvu, yeye alitafuta njia ya kutoroka. Tuonyeshe ishara. Umeficha wapi? Kachinjwa. Mzee mmoja anachinjwa pale pale. Kijiji chote cha Fortress Blacksmith kilisambaratika, lakini mzee alifanikiwa kutoroka na mkewe na mwanae mmoja. Babangu jamani, katoto kanalia, baba nini? Mbona tumevamiwa? Nini kinachoendelea? Hawaji kweli? Mtoto ni kibonge, ni muoga. Baba, mama anambia pumbavu, si muache baba yako. Unamsumbua nini?
이것 때문에 저러는가요?
Anasema ni kwa ajili ya hii. Ambacha hujui siri yake. Hii ndio sababu tunasambaratishwa, kamba hujui siri yake. Mzee alificha. Hakumwambia mkeo maana anajua historia. Wakati huo watetezi walinzi wanaolinda hizo nguvu nne, hizo ishara za nguvu, nao walikuwa wanafuatilia kuokoa. Wakati huo nyuma mzee anaandamwa. Kibo kibo, hey, zinakuja kama mvua. Ase. Ha. Yaani waliandamwa ndani ya msitu. Mzee anazidi kukimbia. Alipigwa ya mgongo maskini. Kibaba amekificha katika mkono wake akadondokea bondeni. Hiyo ni White Snake inatafutwa. Blue Dragon tayari imeshaingizwa kwa mtoto anaitwa Chunyo.
아버지.
Anaitwa Chunro. Haya. Sasa White Tiger ndio mzee bado anakimbia naye na maadui anakuja nyuma. Binti anaita baba. Ghafla alishangaa kuna nguvu inakuja kama moshi wa ajabu. Moshi ule wa ajabu ukawazingira.
Ndipo walinzi walipokuja kama shh. Hawa ni watetezi wanalinda zile nguvu. Wanayo nguvu ambayo inaitwa Turtle Snake, walitoa Turtle Snake. Kwa Turtle Snake ni mungu wa maji. Ikaachilia nguvu ambayo itawapa ulinzi wao hapo walipo, ili kulinda pia hiyo White Tiger isizurike wakati maadui kutoka Wanchuni wanakuja. Ghafla ulinzi ukaonekana pale. Sasa maadui wanakuja. Wanapofika pale hawaoni chochote, lakini wao wanawaona. Ile nguvu inawalinda, wanaonekana wenyewe, wanaona kama giza. Walipita upande mwingine na kuwaacha salama salimini. Binti alipata furaha. Wakasema sisi ni walinzi, tumetoka Turtle Snake, walinzi wa Goguryeo, pia tunataka kupata hiyo alama ya White Tiger ambayo mzee ndo anayo.
한계를 오래 잡았.
Tupe sisi, tunataka tulinde, tuondoke naye.
그 전에
Mzee alicheka, maana haamini mtu.
아버지!
Baba, baba. Ana watoto wake wawili, wa kike ni huyu, wa kiume hajulikana liko. Baba, wapatie. Baba, mbona ni damu? Anasema mwanangu, nimeifanya kazi yangu na hata nikifa nashukuru kwamba nimeifanikisha kazi yangu. Kazi ilikuwa ni kulinda White Tiger. Alikufa hata hajasema White Tiger iko wapi.
아버지!
Baba,
아버지!
Mwita baba, baba, lakini ndio hivyo tena. Walikuta kiboksi, wakajua labda iko ndani ya boksi. Hata walipofungua boksi hawakukuta White Tiger, nguvu ya White Tiger haipo. Lakini nani anayo? Kumbe ile mtoto wake wa kiume alitoroka nayo, na anakumbuka maneno baba yake alimwambia kwamba mwanangu, kimbia nayo, usimpe mtu hiyo.
그러면 주인이 얼굴에 써있지.
Analia huku babake amededi. Anakumbuka wale, nenda mwanangu, usimpe mtu hiyo, hiyo tunza.
주인 아닌 놈한테 절대 넘겨주지 말고. 왜 그런지 모르지만 그래야만 된대.
Alikimbia kibonge. Huyu ndo alitoroka naye nguvu ya White Tiger. Kwa tumeshaona nguvu mbili. Blue Tiger tayari, Blue Dragon tayari, White Tiger tayari. Turtle Snake tayari tumeshaipata kwenye kile kijiji cha Mugul Village. Bado moja ambaye ndio Phoenix. Phoenix ilipatikana katika sehemu moja ni Saibakaijai. Kuna
모른 땅의 힘.
Fortress Baekje na kuna Saibek Baekje. Kwa ni nchi, ni miji miwili tofauti. Huku ndiko Phoenix ilipoonekana. Basi kijiji nacho kilivamiwa, wanaita Cyber Castle Baekje. Watu walichinjwa kwelikweli. Wanatafuta sasa nguvu ya mwisho kabisa ambayo inaitwa Phoenix. Ile ni nguvu ya moto.
이 집에서 분명 기적의 붉은 빛이 올랐다.
Sema ishara, tunataka kuona ishara. Watu wa nchini hao zamani walikuwa wanajiita Tiger. Walichinja watu wengi sana, lakini hawakufanikiwa. Lakini basi kuna mama mmoja alikuwa amejifungua mtoto wake muda si mrefu, na huyu ndo alikuwa na siri ya the Phoenix, ile nguvu ambaye mwanzo tuliona alinyang'anywa ile binti alimuita Kajini. Sasa na binti yake mdogo ambaye, mwanangu, huyu ni sawa na dada yako, huyu ni sawa na ndugu yako mkubwa na ni sawa na mdogo wako, ndiye mwenye nguvu za Phoenix, mlinde kwa jinsi uwezavyo.
동생이 꿈
Yaani ni sawa na ni mdogo wako sawa, lakini pia ni sawa na kaka yako kutokana na madaraka ambayo atakuwa nayo. Kwa hata kama mama atakufa, akamsii binti yake mdogo ambaye alikuwa anaitwa Kia amlinde sana mdogo wake wa kiume, akampatia na ile nguvu. Naona bwana, maadui sasa ndo wanakuja. Mama akafungua mahali ili kumficha binti yake Kia pamoja na mtoto mdogo huyo ambaye alikuwa amezaliwa hata jina kupewa, akamficha hapo akiwa yupo tayari kwa lolote, hata akifa yuko tayari. Anataka kutoka, alikutana watu wa Wanchuni na alipigwa kisu cha tumbo na yule mwanamke alipoteza maisha pale pale. Ndipo watu wa Chuni wakaanza kufanya inspection katika nyumba hii. Binti alishuhudia kumwona mamake amekufa hivi hivi, akamwachia mdogo wake mdogo hata hajamaliza kunyonya, kamezaliwa kama siku 2 zilizopita. Na hao ndo walinzi watakaomlinda Mfalme John Shin.
Alitupa bomu katika ile nyumba na ile nyumba tulipata moto wakati binti mdogo Shini alikuwa huko. Kwa hiyo hali ya hewa ikabadilika, hapakuna na uwezo wa kuishi tena. Kwa watu wakaona hata kama wamekosa nguvu basi waiteketeze ili isije kumsaidia yule mfalme, ili mfalme wao wa Wanshuni apate kutawala kwa nguvu alizonazo sasa. Kia alikumbuka maneno aliambiwa na mama yake kwamba huyu ni sawa na ndugu yako mdogo na pia ni sawa na ndugu yako mkubwa, mlinde jinsi uwezavyo asipate madhara. Akiwa katika hali ngumu ya namna hii, alitafuta kijiboksi fulani cha kuhifadhi maharage, akamfunika ule mtoto kule kwamba yeye afe, lakini aka katoto cha kiume kawe salama. Hatimaye nyumba nzima ilikamata moto. Kwa muujiza wa Phoenix iliweza kutoa ulinzi na mtoto Kia aliweza kuwa salama, japo nyumba yote ilikamata moto. Kia na mdogo wake mdogo ambaye hajapewa jina bado, ulitokea mlipuko wa ajabu na kutawanya ule moto, ulikinga ule moto. Na baadaye hawa ndo wakagundua, aha, kama moto umezimwa basi ile nguvu tunitafuta itakuwa huku ndani. Wakaingia kwa ajili ya operation na walimkuta mtoto Kia amezimia na shingoni ana lile heart Phoenix, yani moyo wa Phoenix. Wao kwa akili wakajua ndio yeye, lakini ile nguvu ilitoka katika kile kidani na ikamuingia ule mtoto mdogo alikuwa mficho kwenye gunia la, yani kwenye boksi la chakula. Baada ya muda ndo wanafika sasa wale watu wa Mugul Village. Wanafika wanakuta moto umewaka. Wamechelewa. Sasa hata hii nguvu walitegemea utaipata hapa mbele ndo ya Phoenix haipo.
네, 어서 피하시는 게.
Tufanye haraka kabla viongozi wengine Bagja wajaja wanaweza kufikiri sisi ndo tumefanya haya.
큰 선생님, 들리세요?
Ghafla Hungo ndo anasikia sauti ya mtoto nalia. Hungo ndo huyo ambaye ni master wa Kajini mpaka sasa. Aliposikia sauti ya mtoto ndo akaingia katika hiyo nyumba. Kumbe dada yake alichukuliwa na kenyewe kakaachwa bado kako kwenye boksi. Basi walipocheka waliona alama nyeusi kwenye paji la mtoto kwamba huyu ndio Phoenix. Huyu ndo Phoenix. Lakini basi kwa historia tunajua Phoenix ndio alisababishaga moto zamani na watu wengi walipoteza maisha ile zamani ile. Kwa alipoletwa kwenye Humul Village walitaka kumuua huyu mtoto wakijua kwamba kama ana nguvu ya Phoenix, Black Phoenix, atakuja kuletaga madhara baadaye na kusambaratisha dunia yote. Huyu ni Black Phoenix, wakataka wamue. Lakini Hungo anasema hapana.
아버님!
Kwani mmeona chochote?
뭐야?
Hungo ya.
네? 아이를 없애거라.
Huwezi kumlinda mtoto tena.
잘못되었구나.
Hawezi kuwa. Huyu ni Black Phoenix. Hana chochote cha ishara kwamba ndo Phoenix msaada.
세상을 보호해야겠다.
검은 주작인지 아니 어찌하셔요?
Anaambia hapana, hakuna ishara yote ilionekana kwa mtoto huyu kuonyesha kwamba ni wa kuuawa.
맞습니다. 정말입니다.
Na kama kuna alama itakuja kujionyesha basi iwe ni baadaye, lakini sasa hivi naona tusimue mtoto.
이 아이
Hii inaweza kuwa ni alama ya moshi tu, si yeye.
압니다.
Hebu angalieni, kwani kuna alama yote mnaiona kwa sasa?
만일 그
Kama mtoto endapo atakuja kuwa Black Phoenix, atasababisha dunia yote kusambaratika kwa moto. Sasa ndio hivyo, tumue na atakuja kuwa watu wasiokuwa na tebora afe.
자신을 찾을 참된 주작이 어찌 되는 것입니까?
Hungo anasema haiwezekani. Nipeni nikae naye napo nitaona ishara yote mabadiliko kuanzia siku ya leo, basi mimi nitaamua mwenyewe na mikono yangu.
면서 지켜보겠습니다.
Lakini kwa sasa acha niendelee kukaa naye, kwa sasa sina kidhibitisho chochote. Hakuna alama yoyote nyeusi inayoonekana katika mwili wa mtoto huyu.
한시도 떨어지지 않을 것입니다. 예?
Tafadhali, kama itatokea tatizo, mimi nitahusika naye. Basi ndipo chifu wa 71 ambaye alikuwa anaitwa Chifu Huyunsong akasema basi hamna shida. Kwa sasa tuna nguvu Turtle Snake, mungu wa maji, basi maji yaweza kuzima moto. Kwa kama atakuja kuleta shida, tuna mungu wa maji hatakuja kudhibiti na kila kitu kitakwisha. Ndipo Hungo akaruhusiwa kumlea mtoto huyu ambaye sasa alikuwa bado hajapewa jina.
Action ilikuwa ikiendelea huku na kule. Sasa baada ya kudhibiti zile nguvu nne wa kupata hata moja, naona? Lakini walipompata ule mtoto wa kike wakajua ndo mwenye nguvu ya Phoenix, lakini kumbe nguvu Phoenix iliingia kwa ule wa kiume. Huyu wa kike alibaki tu na kasha kile kidani. Sasa wakaja kwa kiongozi wa Wanchuni, anasema hili jambo watu wangu walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu sana. Hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu nne itakuwaje? Hapo bado ni wadogo tu,